Mama Samia, kama unalijua Mama Samia, tunakuomba sisi wanawake wenzako tunanyanyasika, wakati nchi hii ni ya kwetu. Kwa nini Watanzania wengine waishi maisha ya amani, waishi maisha ya raha? Huyu diwani hatufai, kamishina hatufai. Tumepeleka malalamiko hadi kwa kamishina, kamishina kakimbia, katuachia ofisi. Jamani.
Tunaumia, tuna familia, hivi tuibe? Tufanye nini mheshimiwa? Tufanye nini? Tufikie kuwakaba watu tuwaue? Si tunaishi kwa ajili ya mashamba, tunalima, tunateseka. Hebu angalia watu kama hao wanyonge. Siku moja nimekuja nimekuta mama wamemchomea moto huyu. Mimi nimebaki nimesubuka, nimejitahidi kumzimia moto huyu mlemavu angeungua, lakini wafanyakazi wamemchomea moto. Tunakwenda wapi? Kama serikali umesema sikivu, tunaomba itusikie. Tuna kilio kikubwa, tuna makaburi,
Kina mama tusikilizane basi.
tuna makaburi yetu chungu nzima humu.
Tusikilizane.
Inauma mheshimiwa, tuna makaburi yetu humo yanachomwa moto, hatugusi. Sasa kama unavyoambiwa mababu zetu wako humo, leo tunaambiwa maeneo hayo hayatuhusu. Sasa kama yeye ni mwekezaji, hebu angalia hali ya hapa ilivyo. Yeye si mkulima, angalia hali kweli, analima. Hiyo miembe unayoiona wamepanda watu wazee wetu nyuma, na yeye ndio anavamia msitu huko kule. Basi tumwambie anaenda kwenye msitu kule, hataki, anataka huko kwenye jamii. Hebu mheshimiwa, mimi nikuombe, hebu fikisha, kamwambie rais basi atuonee huruma. Kama tunabembelezwa kupiga kura, inakuwaje kwenye haki zetu tunanyimwa? Ninashindwa kuelewa hii serikali.
Ukigusa huko utatolewa mbio, ukifanyaje utafanya hivyo. Lakini sisi tunachoomba ni tupate ardhi yetu ili tusaidie. Sasa mtu kama mimi hapa ambaye nimezaliwa hapa, babangu kazaliwa hapa, kila kitu kiko hapa, ukiniambia nihame naenda wapi?
82, 83, 85 serikali ya kijiji cha Kikundi haikutaka kuitisha mkutano mkuu wa kijiji. Wamekaa wamewapa shamba Uluguru Terrace Corporation kwa muda wa miaka 32, 33.
Wale ambao kwanza tulitambue shamba na kufufua mipaka yake, na kwa utaratibu, sababu shamba lina hati, tuseme wale wote walioko ndani ya hati ni wavamizi kwa hoja zozote zile walizonazo. Baada ya hapo, mwananchi yeyote anayeona hana pa kurudi, maana kuna wengine wamesema kule Lukonde wana maeneo, anayeona hana pa kurudi awasiliane na uongozi wa kijiji, awasiliane na mkuu wa wilaya, aombe eneo. Mkuu wa wilaya atamwambia mimi kwenye wilaya yangu kwenye eneo hili, labda na eneo lingine, na uwezo wa kupatia eneo kiasi kadhaa kwa ajili ya kuendesha shughuli zako, kwa sababu mimi nikuja Morogoro leo siku ya pili sijapewa sentimita moja ya eneo. Mkuu wa wilaya huyu hapa, nilikuwa na mkuu wa wilaya Kilombero jana, nilikuwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero, mimi sijapewa eneo. Na wako Watanzania wengi nchi nzima hii hawajapewa eneo lolote na serikali, wako kwenye vijiji vyao na maeneo yao ya mirathi, wanaendelea shughuli zao. Kwa katika sisi hapa kaya 181, yule ambaye anajiona kwamba kule kijijini hana pa kwenda, Mama Sanga hataki kurudi huko kwao, anakumbuka kwa mzee wake aliyomkarimu hapa, aandike barua ya maombi. Akiomba mkuu wa wilaya utashughulikia kwa mamlaka ulionayo, alafu utawapatia kila mtu. Na kwa bahati mbaya sana ni wasihi, masuala ya ardhi ni bora upambane na nafsi yako mwenyewe. Haya kuleta kamati, mtachanga pesa, mtafungua kesi huku, mtashindwa huku, mtakuwa na safari za Dodoma. Haya leo niko hapo Morogoro, alikuja Dodoma ataniona? Si gharama tayari hiyo. Na mimi tokea niteuliwe nimeomba sana Watanzania mningoje, nitakuja mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji. Ndio kazi inayotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.